Kwanza niseme kwamba Clement Mzize hahitajiki hapa nyumbani. Kuna timu ambayo imepeleka pendekezo la kununua Clement Mzize kwa ligi ya Tanzania kwa sababu kwanza kwa ubora alionao Clement Mzize, kwa juhudi ambazo Clement Mzize anaonyesha, lakini pia kwa namna ambavyo Clement Mzize yuko hivi sasa, hakuna timu yoyote ukiachana na Simba, Yanga yenyewe, lakini pia na Azam ambao wanaweza kumnunua Clement Mzize. Hawezi kwenda Namungo Clement Mzize kwa ofa ambayo wanaweza kumwekea, hawezi kwenda Mtibwa Sugar kwa ofa ambayo wanaweza kumwekea. Watu ambao wanaweza kumnunua Clement Mzize kwa Tanzania Azam FC pamoja na Simba Sports Club, lakini wao hawajapeleka maombi ya kutaka kumnunua Clement Mzize. Maombi yametoka nje ya Tanzania. Timu mojawapo ambayo imetoa maombi ni timu ya Zamalek ya nchini Misri ambayo timu inafanya vizuri kweli kweli hivi sasa, timu ambayo iko bora barani Afrika, timu ambayo ina makombe ya kombe la shirikisho barani Afrika na kombe ya klabu bingwa barani Afrika, ndiyo inamhitaji, na timu nyingine ya Al huko zinamhitaji. Dili, swali lako dili, kwa nini linafeli kila wakati? Dili linafeli kila wakati kwa sababu ya management. Management inaanza kwa meneja wake yeye mwenyewe Clement Mzize, lakini pia uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Africans. Dar es Salaam Africans hawana uzoefu huo, hawana yani tuseme tunataka kusema kwamba Yanga hawana ile ya kuwauza wachezaji mara kwa mara. Dili kubwa ambalo Yanga walifanya ni la, kama sijakosea, watarekebisha watu ambao wananisikiliza kama nitakosea, ni dili kubwa ambalo lilienda ni Simon Msuva ambaye alienda nchi nyingine kutoka kwa klabu ya Yanga, lakini wachezaji wengine wengi tumemuona msimu uliopita tumeona msimu miwili iliyopita Feisal Salum alihitajika timu za nje, Yanga akambania. Kuna wachezaji wengine wengi ambao wanahitaji timu ya nje, Yanga akawabania. Hata dili la Stephane Aziz Ki pamoja na Fiston Kalala Mayele ambaye alitumikia timu ya Misri Pyramids, wale waliweza kuondoka kwa sababu meneja wao sio wa Tanzania, alafu pili wao wenyewe sio wa Tanzania, kwa sababu wachezaji wenzetu wakitoka nje wakija Tanzania, kwanza wanachokifuata wenyewe ni fedha, pesa tu wanachoangalia. Kwa hiyo hata leo akiwa mchezaji anatoka Simba kwenda Yanga wa kigeni, inakuwa ni rahisi kwenda, kwa sababu wanapokuja hapa mikataba yao inakuwa imenyoka. Lakini wachezaji wa nyumbani mara nyingi timu hizi zinakuwa zinaandika mikataba ya ujanja ujanja, na ndio maana ilitokea kipindi kile Feisal Salum aliweza kuwini kuondoka Yanga kwenda Azam FC, sio tu kwa sababu eti Yanga walimuonea huruma. Kuna mikataba ambayo walisign, Feisal alisimamia ile kwamba tulisainiana, mlinichukua kinamna hii, basi na mimi mniachie kinamna hii, mimi nikatafuta maisha changamoto sehemu nyingine. Kwa hiyo hiyo ya Feisal tuiachane, tuliko Clement Mzize. Clement Mzize yaani inashindwa kwenda kwa sababu Yanga pia kwao wenyewe wanaweka ugumu kuweza kutoa mchezaji, na siku zote mchezaji anaweza kutoka nyumbani kutoka timu moja kwenda timu nyingine kama ana mkataba. Nielewe vizuri, mchezaji kutoka timu moja kwenda timu nyingine kama ana mkataba, kwanza wewe timu ambayo unamhitaji mchezaji ufiki kwenye klabu husika ambayo yeye anaichezea, lakini pia ukishafika klabu husika anayomchezea umeshamalizana nao, umekubaliana nao, weka mezani kitita fulani, weka mezani hela kiasi fulani, basi sasa pale ndio utaenda kwa mchezaji husika ili tu muweze kubaliana. Sasa sawa, mnanichukua, signing fee yangu ni shilingi ngapi? Mshahara wangu kwa mwezi ni shilingi ngapi? Ndio pale tutakuja kubaliana. Kwa hiyo sio janja janja sasa wewe kumzunguka unaenda kuongea na mchezaji kabla ya kuenda kuongea na nani na timu husika ile. Hakuna timu ambayo inaweza kukubali, na kama itakubali basi utapewa hiyo hela utapewa hiyo hela ya kuvunja mkataba ni kubwa, ambayo wewe mwenyewe utasema kwa sifa mchezaji huu, kwa ubora wa mchezaji huu, hiyo fedha sio haki yake. Kwa hiyo hili inafeli kwa sababu ya meneja wake yeye mwenyewe Clement Mzize. Kama ikiwezekana, kama wakimaliza mkataba na huyu meneja ambaye yuko naye sasa, basi waachane, kwa sababu kama mchezaji unahitajika, ikumbukwe mcheza mpira ana maisha mafupi sana. Kwa Tanzania sisi kama mtu hajapunguza miaka, mara nyingi wachezaji wote wanapunguza miaka, tunajua hilo, lakini hatulizungumzi mara nyingi kwa sababu ni kulinda tu ile privacy ya mtu. Clement Mzize. Kwa hiyo namshauri Clement Mzize, dili hili la saizi likifeli, kwa sababu ndio dirisha kubwa la usajili hivi, likifungwa na kuja dirisha dogo la usajili ambao mwezi ngapi? Itakuwa mwezi wa 12, Dirisha dogo inakuwa ni kwa takriban wiki kadhaa tu inakuwa dirisha imefungwa. Hii dirisha kubwa ndio sehemu ambayo mtu anatakiwa kupiga hela. Na Clement Mzize saa hizi alipokuwa kwenye kiwango bora, alipokuwa kwenye utimamu wake, ndio saa hizi kama dili kweli limekuja, basi hivi sasa Clement Mzize anatakiwa nani? Atakiwa kuondoka kwenye klabu ya Dar es Salaam Africans akatafuta maisha mengine. Lakini kama dili likifeli, lazima aweze kubadili uongozi wake, akianza na meneja wake yeye ambaye anamsimamia, kwa sababu siku zote meneja ndio anafanya misingi ya mchezaji iweze kuonekana. Meneja anafanya mchezaji aweze kucheza timu yoyote ambayo anahitajika, kwa sababu kama Kaizer Chiefs au Zamalek wamekuja, maanake wanadau unono, wakifahamu kwamba mchezaji ana mkataba na timu ya Yanga, lazima wanakuja na dau nono. Kwa hiyo mimi sitegemee kwamba Zamalek wamekuja na dau dogo, kwa sababu wa Mzize mwenyewe anamuona kwenye timu ya CHAN ambayo anafanya, licha ya kuwa hajafunga mpaka hivi sasa goli hata moja, lakini anafanya makubwa. Kwanza goli la kwanza mchezo wa kwanza yeye ndio alisababisha kwa mkwaju wa penalty ambayo ilifungwa na Abdul Sow. Kwa hiyo unaangalia lana zake anazokimbia, namna utimamu wake, lakini namna anapokaa kwenye space kuweza kupokea mali ile na kuweza kusambaza upendo kwa wachezaji wengine mpaka kwenda kufunga. Kwa hiyo ana utimamu wa kutosha, ana ubora wa kutosha. Kama kweli anahitajika na Kaizer Chiefs, ndio kipindi ambacho Clement Mzize anatakiwa kwenda kupiga hela nje ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nimshauri kama hili kweli ni dili anahitajika kweli, basi asipoenda, akisalia kwenye klabu ya Yanga, akisalia nyumbani Tanzania, basi lazima atafute meneja mwingine ambaye ataweza kumsimamia ili aweze kuendesha maisha yake. Nimekwambia maisha ya mchezaji ni mafupi sana. Leo utawika, kesho umeshafuta. Tumeona wengi wachezaji. Clatous Chama leo ambaye alikuwa anaimbwa na Simba Sports Club muda mrefu, wachezaji wamemuimba. Lakini leo Chama anahitajika na vilabu vingine vya nyumbani, sio Tanzania, sio Tanzania tena. Wako wengi ambao wamefanya hivyo leo hawana majina tena. Kwa hiyo lazima utumie nafasi ile ambayo upo. Mchezaji kazi yake yeye ni kucheza mpira, ndio kazi yake ambayo itamweka maisha yake yote kwenye ramani ya mpira miguu. Kwa hiyo kama akishindikana dili hilo, basi abadilishe meneja.
Je, unadhani upande wako Yanga wakimtoa Clement Mzize watafeli kiasi gani?
Ya kuna athari. Athari ambayo itaipata Yanga kwa sababu Yanga hivi sasa ameleta steka mpya. Steka siku zote ukisajili mchezaji huwezi kumtegemea 100% akakupa kile kitu ambacho mchezaji aliyetoka atakupatia. Sababu tunaanza na chemistry. Kwa maana kwamba ile chemistry ya kujuana wachezaji kwa wachezaji. Leo Clement Mzize anajua namna ambavyo anacheza Mudathir Yahya basi. Clement Mzize anajua namna ambavyo anacheza pembeni huku, tuseme nyuma pale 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 katikati ambao anarudishia yeye. Anajua ambao anacheza Duke Abuya, mchezaji kutoka nchini Kenya. Anajua namna ambavyo anacheza. Clement Mzize anajua namna anacheza nani? Prince Mpumelelo Dube. Anajua. Leo amekuja mchezaji mwingine, anakuja kuanza kwenye mashindano, mchezaji mpya. Kwa lazima ajue kwamba Mudathir Abbas anapokimbia anaangalia, anatazama vipi, kwa sababu muda anapocheza yeye kwanza anaangalia, akichukua mali anaangalia nyuma, kushoto, pembeni, kulia, yuko nani anakuja kunifuata. Kwa hiyo wewe tayari ukae kwa space uweze kupiga mpira. Na ndio maana Mzize amefunga magoli mengi kwa sababu tayari ameshakuwa na chemistry nzuri, tayari ameshaingia kwenye mfumo wa timu, anacheza vizuri. Kwa hiyo mchezaji mgeni lazima uingie kwenye chemistry, lazima uingie kwenye mfumo wa timu, lazima usome usome mazingira, usome jiografia ya ligi husika, lakini pia usome namna ambavyo wenzako wanaishi kwenye nyumba. Kwa sababu matokeo mazuri, uchezaji mzuri, kiwango bora kinatokea kwanza nyumbani, namna ambavyo unaishi na wenzako. Kwa sababu nilibahatika kucheza kwenye ngazi ndogo ndogo za mpira huko mtaani kwetu, huko nyumbani kwetu, huko Bombi Nyumbi, Songea huko. Kuna namna ambavyo wachezaji mnakuwa, unapocheza na fulani tofauti na kucheza na fulani. Bwana, mimi mbele yangu au nyuma yangu hapo mbele yangu niwekee huyu, ndio najua namna anacheza. Nikimpigia mguzi inakuwa rahisi, najua yes, huyu Niki ananiita nimpasie mpira, yuko sehemu nzuri ya kumpasia. Ndio kinachotokea. Sisemei kwamba wanaokuja wanaweza kuwa wabaya, hapana. Mchezaji mzuri anajulikana na ndio maana wamsajili, lakini lazima aje akope mfumo ambao wako nayo Yanga. So far kuna Yanga saizi wana benchi la ufundi jipya kabisa. Kocha mkuu, Kocha wa viungo, kocha wa makipa, wote ni wageni. Kwa hiyo yeye pia anakuja kukopi mfumo ambao mwalimu huyu mgeni atakuja kutengeneza. Ni vizuri zaidi mchezaji unakuja kuanza na mwalimu mgeni, kwa sababu hata kutazama na sio mwalimu anakuja kuangalia clip, Mzize anacheza namna hii, Mzize anafanya namna hii, inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo akiondoka Clement Mzize lazima Yanga lazima wastruggle, kwa sababu ni mchezaji mzuri, mchezaji bora, mchezaji ambaye amewapa magoli ambayo yameanzia na namba mbili. Namba mbili kwa maana kwamba okay, mchezaji kishaanza na namba 11, magoli 11, 12, ni mchezaji mzuri. Sio mchezaji ambaye anakuwa na magoli matatu mawili hapo anakuwa yeye ni forward, yani yeye ndio mwisho anasimama pale mbele, inakuwa sio mchezaji mzuri. Kwa hiyo Mzize akiondoka Yanga, pengo lazima lionekane klabu ya Yanga, na hilo kuja kulizuia hilo pengo inachukua muda, lakini msimu mzima ambao wanachukua. Lakini so far Yanga na wachezaji wa msajili wachezaji wazuri, kwanza akaja kuziba nafasi, lakini itachukua muda mrefu.